Nguvu za giza.
Jambo la pili ambalo linafungua utendaji kazi wa nguvu za giza ni laana na maagano ya kifamilia na ukoo.
Sawa.
Laana na maagano ya kifamilia na ukoo. Dhambi nimekuonyesha jinsi ambavyo inafungua mlango, lakini jambo la pili ni laana na maagano ya kifamilia na ukoo. Laana ni nini? Laana ni matamko yanayotamkwa na mtu mwenye mamlaka au yanayotamkwa na mwenye mamlaka. Niseme tu laana ni matamko yanayotamkwa na mwenye mamlaka au mtu mwenye mamlaka ili kufungua mlango wa mabaya, au ni matamko yanayotamkwa na mtu mwenye mamlaka yanayofungua mlango wa mabaya.
Sawa.
Kwa sababu umaskini, pastor, unaweza usiwe laana, ila laana inaweza ikafunguliwa, ikaingizwa, ikaleta umaskini kwenye maisha ya mtu.
Sawa. Sahihi.
Laana, magonjwa yanaweza siwe laana, lakini laana inaweza kuleta magonjwa kwenye maisha ya mtu.
Laana inaweza ikaleta magonjwa. Sawa.
Ndio maana Yesu alipotundikwa msalabani, moja ya kitu alikuwa anakifanya kwenye kusulubiwa kwake ni kubeba magonjwa, kubeba hayo dhambi, hizo umaskini, na zote zinaitwa laana. Biblia inasema alifanyika laana.
Sawa.
Maana yake zote zinaitwa laana. So tunapoongelea laana tunaongelea ni matamko yanayotamkwa na mtu mwenye mamlaka rohoni au mwenye sauti rohoni au mtu ambaye amepewa sauti rohoni, yanatamkwa kwa mtu aliyeko chini yake. Kwa sababu hata baraka anabariki mtu ambaye ni mwenye mamlaka rohoni, akimbariki mtu aliye chini yake.
Sawa. Chini yake.
Matamko ambayo anatamka yatakayoleta mema kwenye maisha ya mtu aliyeko chini yake. Ndio maana Biblia inasema nadhani kwenye 7:7.
Waebrania 7:7. Wala haikanushiki kabisa kwamba
Anasema wala ikanushiki kabisa ya kwamba mdogo anabarikiwa na mkubwa.
mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Maana yake ndivyo ilivyo pia na laana. Laana, na kwa tafsiri nyingine ni kwamba hapo mdogo analaaniwa pia na mkubwa.
Mkubwa.
So laana ni moja ya vitu ambavyo vinafungulia mlango wa mabaya au wa utendaji kazi wa nguvu za giza kwenye maisha ya mtu. Kuna mtu alilaaniwa na wazazi wake, wakamwambia hivi, wewe utaona, hautakaa uyafurahie maisha siku zako zote ukiwa hapa duniani. Mama yake alisema tu hivyo. Na kuanzia hapo ili asiyafurahie maisha, unadhani ni nini inabidi kitokee? Ni lazima asome akose kazi, azalishwe na mume amkimbie, au aolewe alafu afike mahali mume wake amtunzi au amjali, anatoka nje ya ndoa, au apate kazi anafanya mwezi mmoja, mwezi wa pili kafukuzwa, kila muda akipata kazi ndio hivyo inakuwa.
Sawa.
Au afike mahali ni majanga yanaambatana, likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili, likitoka linakuja hili. Maana yake hata mzazi ni mtu mwenye mamlaka kiroho.
Sawa.
Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu ameongelea wazazi wa aina mbili, ni watu wenye mamlaka kiroho. Anasema waheshimu, anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Wazazi wenu katika Bwana ni wazazi wako wa kiroho, baba yako na mama yako wa kiroho, watu ambao Mungu anawatumia kama sauti yake kwako, watu ambao Mungu anawatumia kukulea, Mungu anawatumia kuyabariki maisha yako, Mungu anawatumia kukuelekeza au kukubariki na kukusaidia wewe. Hao watu Biblia imesema watii. Na hawa ni watu wenye mamlaka rohoni. Kwa nini watii? Ni kwa sababu wakitamka jambo lolote linakupata. Na nikuonyeshe kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5, Wafalme wa Pili sura ile ya 5, utaona maisha ya mtu mmoja kuanzia mstari wa 20 mpaka mstari wa 27. Biblia inaongea habari za mtu mmoja anaitwa Gehazi. Gehazi alikuwa na baba yake wa kiroho ambaye ni Elisha.
Sawa.
Na Gehazi alifanya kosa la kwenda kumdanganya Elisha baba yake wa kiroho kwamba alikuwepo pale wakati huo alikuwa ametoka na kwenda kuchukua baadhi ya vitu kutoka kwa Naaman ambavyo baba yake Elisha alivikataa.
Alikataa, yes.
Na anaporudi mstari wa 27, sikiliza mstari wa 27, twende mstari wa 27 wa mwisho, uone Elisha kama mzazi wa kiroho anachokitamka kwa mwanae Gehazi.
Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe
Anamwambia basi ukoma wa Naaman utakushika wewe. Ndio laana hiyo, utakushika wewe,
na wazao wako hata milele.
sio wewe peke yako, na wazao wako. Kwa nini nimeongelea laana na maagano ya kifamilia na ukoo? Ni kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinaweza kusafiri kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ni kama ambavyo baraka inaweza kusafiri kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, ndivyo ambavyo pia laana inaweza kusafiri kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Kingine.
Na hapo anamlaani, amlaani tu Gehazi kama Gehazi, kwa sababu aliyefanya kosa ni nani? Ni Gehazi.
Gehazi. Sawa.
Lakini laana inafikia mpaka watoto wake.
Watoto wake.
Kwa nini? Kwa sababu laana ni kitu ambacho kinasafiri vizazi hadi kizazi.
Vizazi. Sawa.
Na aina ya pili ya watu ambao unatakiwa kuwaheshimu ni wazazi wako waliokuzaa.
Mm.
Anasema ule mstari wa pili wa Efeso 6 mstari wa pili, anasema waheshimu baba yako na mama yako.
Mm. Baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae, yes, siku nyingi katika dunia.
Amri hii ndiyo ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa 3, upate heri, maana yake upate baraka, ukae siku nyingi katika dunia.
Mm.
Maana yake tunaongea maisha marefu.
Sawa.
Sasa hawa ni wazazi wa kimwili, umeambiwa uwaheshimu. Haujaambiwa uwaheshimu kwa sababu wamekusomesha, haujaambiwa uwaheshimu kwa sababu wanakuongea vizuri. Kwa sababu kuna wengine wana malalamiko, wazazi wangu wananisema vibaya, wananiongea vibaya kwa ndugu. Haujaambiwa uwaheshimu kwa sababu hawakusemi. Umeambiwa uwaheshimu kwa sababu wamebeba baraka ya maisha yako na wana uwezo wa kuamua wewe uishi siku ngapi hapa duniani. Hao wazazi ambao unawaita wanoko. Kuna mtu mwingine wazazi wake anasema wazazi wangu ni wanoko sana, lugha zao za mtaani ni wanoko sana.
Mm.
Lakini hao wanoko ndo wamebeba hatima ya maisha yako. Wakitamka neno leo, Mungu hataangalia wamefanya nini, Mungu ataangalia wamesema nini.
Sawa. Sawa.
Narudia tena, wazazi wako wakikutamkia kitu kibaya, Mungu hataangalia malalamiko yako ya kwamba wamefanya nini.
Mm.
Mungu ataangalia wazazi wako wamesema nini, kwa sababu Mungu anawaheshimu wazazi wako, haijalishi utafanyeje mpendwa, as long as hujawazaa, Mungu anawaheshimu kupita maelezo na anawasikiliza na anawaamini.
Mm. Mm.
Ndio maana amewapa uwezo wa kubariki na kuamua siku za mtu.
Yes. Na kulaani. Yes, sahihi.
Mwanzoni tuliongea kabisa tukasema mpango zamani ilikuwa ni watu waamue kuishi, waamue wao.
Waamue wao.
Sasa hivi Mungu amehamishia pia kwa wazazi. Wazazi wa mtu wana uwezo wa kuamua kijana wao aishi kwa muda gani.
Yes. Mm. Mm.
Ndio maana usipoishi vizuri na hao wazazi, unajihatarishia hata maisha yako hapa duniani yatakuwa ya shida na tabu.
Mm. Ni kweli. Mm. Sawa.
Sasa nimesema laana pia, Pastor. Na kwa nini nimesema laana inafungua mlango wa mabaya?
Mm. Wa mabaya.
Maana yake mabaya yapo aina nyingi na yapo mengi yatakayompata mtu.
Sawa.
Angalia kitabu kile cha Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka wa 14. Marko 11.
Marko 11 mstari wa 12 mpaka 14, Biblia inasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa.
Walitoka Bethania, Yesu akasikia njaa. Alipoona njaa, Biblia inasema akauendea mtini mmoja, japo haukuwa wakati wa tini, akakosa tini.
Yes. Watini. Mm.
Alipokosa tini, Biblia inasema akauambia hivi, akajibu akauambia, kuanzia leo hata milele.
Mm. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Sasa sikiliza pastor, ili mtu asile matunda kwako inabidi kitokee nini?
Mm. Mm.
Na kumbuka ule haukuwa msimu wa tini.
Yes.
Maana yake ili mtu asile matunda kwako msimu wa tini utakapofika inabidi iweje?
Inatakiwa tini zikauke au mtini ukauke, usiwepo, ufe.
Utakao huo mtini ukauke, usiwepo, ufe, kwa sababu majira yanabadilika, msimu unabadilika.
Misimu yabadilika. Yes.
Maana yake ili ukauke, ili usiwe na matunda au mtu asile kwako, ni lazima ukauke.
Mm. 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 Upishane na afya.
Yes. Kwa hiyo kuna matamko mtu anaweza kaa na haya matamko Yesu alivyotamka, hakusema ninakulaani, hakusema.
Mm-mm.
Bila anasema tu akajibu akasema.
Mm-mm. Mtu asile.
Ila mtu asile. Twende mstari wa 20 sasa. Petro ndo anatusaidia. Asubuhi akiwa anapita, Petro akamwambia Bwana.
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka.
Akamwambia Rabi, tazama. Hapo ndo Petro anatuelezea kumbe Yesu yale matamko aliyokuwa anayasema ni laana alikuwa anaachilia.
Mm. Sawa.
Na hii laana inaachiliwa na mtu wa kiroho mwenye mamlaka rohoni, ambaye ana mamlaka kuliko miti, kuliko mimea, na yeye ndio aliyeiumba.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inasema kila kitu kilifanyika kwa neno.
Sawa.
Maana hapa ndo tunaona pia Yesu ni neno, kwa sababu alisema na kitu kikawa.
Sawa. Mm. Na kitu kikawa. Kumbe hapa pasta, hata kwenye huu mstari wa 14 anasema akajibu akauambia, huku alikuwa anaongea kama wanavyoongea wazazi.
Akauambia.
Hawasemi na kulaani, huwa wanaongea.
Ndio hivyo hivyo, ndio hivyo, mtu asile matunda kwako.
Ehe.
Anaongea hivyo hivyo. Usikae, wewe tu endelea hivyo hivyo.
Ehe. Endelea na mambo yako.
Hautaka ueleweke.
Ehe.
Alafu unasema mama yangu ameniambia sasa nieleweke, ni maneno yake tu.
Ni maneno yake tu.
Ndo anaongeaga hivyo tu.
Petro ndio anakuja kutuambia huku kwamba matokeo ndio yatatuambia kwamba huyu amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Yes, sio kwenye kuongea. Kule ataongea tu mzazi, endelea.
Sawa.
Endelea na msimamo wako, endelea na jeuri yako.
Endelea na msema. Atakwambia mwanangu, wewe kazana, umenishinda na maisha yatakushinda. Unasema mama ni mnoko sana, lugha yenu hiyo sasa.
Kuna wengine wao
Mama ananifuatilia sana.
kuna wengine wazazi wao wanafika mbali zaidi, wao anaweza akasema kama ni mimi niliyekuzaa, fanya jambo fulani. Lakini mtoto anazidi kukaidi hata kwa kauli hiyo tu. Lakini hapo kwenye hilo neno anaweza kaona mbona wazazi wengi wanaongea. Sasa kwenye matokeo ndio atagundua kwamba lile neno lilikuwa sio maneno tu, ila ilikuwa ni laana.
Ni laana.
Sawa.
Ni laana. Na hapa naomba niweke pia kitu sawa.
Mm.
Yesu alipowaambia ule mtini, maana ulikauka, nguvu ya kuzaa Ikaisha.
Yes. Ikaisha.
Au kukauka kwa sababu kuna ukame, kwa sababu kuna miti mingine pale iliendelea kustawi na ilikuwepo na ikaendelea kustawi.
Ilikuwepo. Na mti wenyewe ulikuwa na majani kabla ya laana.
Na unameremeta. Ni swala la muda, mtu wa Mungu, laana itayakausha maisha yako.
Sawa.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Yesu alivyotamka ilibidi nguvu zinazokausha miti usiku ule ule alivyotamka, jioni ile ile zianze kufanya kazi.
Sawa.
Yesu hakuziita, ila amelaani. Kulaani maana yake amefungulia mlango. Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kukausha mti kwa usiku mzima mpaka asubuhi, popote kilipokuwepo kilikuja. Ndio ile nikakwambia shetani haingii mahali ambapo hajapewa nafasi.
Sawa.
Kitu cha pili kinachompa nafasi ni laana.
Laana.
Maneno ambayo umetamkiwa na watu, hasa watu wenye mamlaka. Na kingine ni kwamba laana haimpati mtu bila sababu.
Sababu. Sawa.
Maana yake laana utakayoachiliwa na watu kama ina sababu itakushika. Na haitatembea na wewe tu. Laana ni kitu kinachosafiri. Mama yako amekulaani hata saizi hujaolewa na hao watoto, hiyo laana unalaaniwa wewe na una watoto wengine wako kwenye viuno vyako, una watoto wengine wako kwenye tumbo lako la uzazi. Ukija kuwazaa wanatoka ni watoto wa mtu aliyelaaniwa wenye laana na wao pia. Kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa simba ni simba, mtoto wa ng'ombe ni ng'ombe.
Nyoka.
Jambo lingine pasta nataka nilionyeshe hapo. Mungu alipoilaani ardhi kule Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 15 hadi 20, ndio tunaanza kuona kuna kuzaa kwa uchungu, ndio mabaya yenyewe hayo.
Sawa.
Tunaanza kuona kuna kula kwa jasho, ndio mabaya yenyewe hayo. Tunaanza kuona kuna kuzaa kwa uchungu, tunaanza kuona ardhi pia na yenyewe inalaaniwa, inaanza kuzaa michongoma. Maana yake ni mabaya yalifunguliwa kuanzia hapo na yanaendelea na safiri mpaka leo watu wanajifungua kwa uchungu. Ni laana iliyoachiliwa hiyo.